Basi nashukuru ndugu wanahabari kwanza kwa kuitikia kwa wingi kwenye jambo hili. Ni heshima kwa Bayport, ni heshima kwangu binafsi na familia yangu, ni heshima kwa taasisi yangu Young Africans, lakini ni heshima vile vile kwa mpira wa miguu ambao mimi kwa miaka yote ya maisha yangu karibia nimeutumikia. Zamani huko nyuma, sisi watu wa football industry na michezo kwa ujumla tulikuwa tupati endorsement hizi. Ilikuwa sana ni wanamuziki wakubwa au wacheza filamu wakubwa wa nchi yetu, lakini nao mambo yamebadilika. Tumeweza kupeleka mchezo wa mpira wa miguu kuwa ni biashara kubwa. Tumeweza kubrand mpira wa miguu kiasi cha kwamba taasisi tofauti tofauti sasa zinaona umuhimu wa kushirikisha watu wa michezo hususan football katika mambo yao na kuingia nao mikataba tofauti tofauti. Ni heshima sana kwa mchezo wa mpira wa miguu, sio tu kwa Haji, heshima sana kwa football. Na kwangu ni waahidi Bayport, mimi sina jambo dogo, na labda wakati mwingine inaweza ikaniletea challenge, lakini sina jambo dogo. Nikiliingia jambo nalifanya kwa ukubwa ule ule wa matarajio ambayo walonipa hilo jambo wanakitarajia. Na waahidi nitafanya kazi na nyinyi kwa ushirikiano katika kipindi chote cha mkataba, lakini pia nawaahidi kwamba ujumbe ambao mnataka ufike utafika. Utafika vile ambavyo zaidi ya matarajio yenu. Lakini pia nitoe wito kwa Watanzania. Bayport ipo kwa mujibu wa sheria za nchi, lakini inafuata misingi ya kanuni za Central Bank. Central Bank manake ni benki kuu ya nchi. Yaani wanapotoa mikopo kwa watumishi wa umma wameshaandikiwa regulations za riba na taratibu zote. Hii sio benki, hii ni taasisi ya kifedha. Kwa hiyo tunapokwenda kuomba mikopo, muelewe ni taratibu za kikanuni zilizotengenezwa na Central Bank ya nchi ambazo wao wanawajibika kuzitekeleza. Na hata mimi ili nifanye kazi na taasisi kama hii ya fedha iliyo kubwa na mashuhuri Tanzania, lazima nijiridhishe kwamba kinachoenda kufanyika ni kwa manufaa ya watumishi wa umma wa nchi yetu. Na nyinyi kwenu wanahabari, mtusaidie. Hii nchi bado walio wengi watumishi wa umma, na kama tulivyo sisi wengi bado ni maskini. Mishahara yetu kweli inatusaidia sana, lakini lazima ipate support ya taasisi kama hizi ili kuweza kupunguza makali ya maisha. Mimi naamini hiki wanachokifanya Bayport, hususan kurahisisha mikopo. Zamani au huko nyuma, ukitaka mkopo unabidi ujaze mafomu, upeleke kitambulisho, utoe bank statement yako, ufanye hiki. Taratibu zilikuwa kusema kweli za kimlolongo ambazo wenzetu hawa wameona wanaweza kurahisisha. Ni kwa simu yako kiganjani mwako, unaomba mkopo, bila maswali mengi zaidi ya kupewa namba ya siri. Haraka ukishamaliza tu dakika hiyo hiyo ukiingia kwenye akaunti yako ya benki, mzigo uko pale. Umerahisisha sana, hauhitaji wala uonane nao. As long as wewe ni mtumishi wa umma, una simu yako, unaingia kwenye menu, unapata mkopo ambao masharti yake pia nimeangalia si mwiba kwa watumishi wa umma. Mimi sio mtumishi wa umma, lakini kwa sehemu kubwa ya watu wangu walionizunguka, rafiki, ndugu, jamaa, kama mlivyo wote hapa, ni watumishi wa umma, watumishi wanaolipwa na serikali na taasisi zake ndani ya nchi yetu. Mwisho ni waombe wenzangu tuliokuwa katika football industry, na hasa wachezaji wote duniani huko, watu mashuhuri wenye endorsements kubwa na hususan kwenye social media ni watu wa football. Leo Cristiano Ronaldo anacholipwa kutokana na Instagram au social media ni maradufu ya kile anacholipwa kwenye mishahara yake. Tuzitumie hizi social media na umaarufu ambao Mungu kwa sababu zake ametujalia, sio tu kusema watu, kutukana watu, kudhalilisha watu. Tutumie kwa ajili ya kujipunguzia makali ya maisha. Mimi nacharura sana wapinzani wetu wote mnafahamu, lakini bila ya kufanya madefamation. Matokeo yake nini? Taasisi hizi zinaona hapa kuna kitu tunaweza tukapata kwa kutumia umaarufu wake ubwana, kwa kutumia nguvu walionayo na ushawishi wake, biashara yetu itaenda. Si kwamba kuna uchawi, si kwamba kuna umaalumu fulani, hapana. Ni waase wote mnaotumia social media, na hasa kwa wachezaji wetu. Ningependa tuwe na mabrand ambassadors wa kampuni nyingi tofauti tofauti, kupunguza makali ya maisha. Asisemi kwamba nakujisifu, lakini alhamdulillah mimi wakati mwingine salary siangalii, kwa sababu hawa wakubwa wanakuwekea mzigo, inapunguza makali ya maisha, na wachezaji wana umaarufu mkubwa. Nilikuwa nawaambia siku moja kwenye semina wachezaji wetu wa Yanga, nikaambia jina kubwa kama la Fiston Mayele au Faisal Salum au Sure Boy anahitaji awe na makampuni mengi nyuma huko. Au mchezaji kwa mfano juzi yule alioshinda tuzo ya mfungaji bora, ile kama anapata management nzuri peke yake, ile tuzo inaweza ikamuingizia mapesa mengi sana nje ya uwanja. Lakini nani anafanya kazi hiyo? Maagent wa wachezaji wanafanya kazi hiyo kuwatafutia endorsement? Mameneja wao wanafanya kazi hiyo kuwatafutia endorsement? Au tunabaki kuwasifu tu kwamba fulani anafunga goli nzuri sana, limechaguliwa kuwa tuzo bora, goli bora na limeshinda tuzo ya Afrika? Au tunabaki kuwasifu tu Mayele ni striker hatari sana? Au tunabaki kuwasifu tu Feisal Toto kapiga shuti mita 40? Tutoke sasa huko, tuwatafutie hawa clients wetu endorsements, na haziji kwa kukaa tu ndani umejifungia au kwa kuandika tu mtandaoni. Hawa watu washakuwa wakubwa sana, vinginevyo watamaliza karia yao fupi ya kucheza mpira ambayo ina muda mfupi. Mpira huwezi kucheza ukifika umri wangu, utacheza kama ukishafika miaka 40 mzee, utakuwa unachekesha tu. Kwa hiyo na miaka kati ya 17 mpaka 30, 32, umejitahidi 34, hapo tena unaelekea jioni. Sasa huo muda mfupi huo Tutafute namna ya kujiandaa na maisha baada ya kustaafu mpira, na ili ujiandae lazima upate flus nyingine nje ya karia yako. Ndio wachezaji wakubwa wote waliofanikiwa wamefanya hivyo. Mimi nakuja na mpango kwetu pale ambao utafanya sasa isiishie kwa Haji tu. Wachezaji hawa wote hawa wakubwa wakubwa hawa tutafute namna ambayo ya kuwapa hizo deals. Hatutaki baadaye baada ya karia yao tuanze kupigana mizinga bila sababu, alafu tuanze kuwacheka, tumemkuta fulani bwana kavaa kanda mbili posta anapanda basi na alikuwa star. Wakati wetu ni huu, hauji mara mbili. Sasa nimalizie kwa kuwashukuru tena ndugu zangu wanahabari, always nimekuwa support. Yani wewe kuna ili mradi uambie bwana kuna deal hii nimepata. Unasemaje? Hersi, Senzo, go ahead. Ghalib, nenda. As long as haivunji deal zako na Young Africans, haikuzuii kufanya kazi zako. Hawajawahi. Ndio maana umeona katika kipindi cha mwaka mmoja nimepata endorsement nyingi kuliko miaka yote niliyokuwepo huko nyuma. Kwa sababu huko hakuna urasimu. Hii Yanga bwana, kusema kweli mmenifanya yani kuna wakati mpaka najiuliza, nilichelewa wapi? Sasa singekuwa na madili zaidi ya 800 mimi. Wallahi watu wa Yanga wamekuwa very humble kwangu, wamekuwa wepesi kwa kila kitu. Nisipowashukuru hawa, nitapata dhambi. Yaani hawasiti, na ili nalitoa moyoni ndugu zangu. Hebu nichukueni tu katika kipindi cha mwaka mmoja huu. Niseme na nyie nitaongezea na fursa. Sababu mimi sitafuta mzigo bana. Ndio. Kwenye social media, kwenye upande wa Instagram, ukiingia kwenye insights, mimi mwenyewe kwa mfano juzi niliogopa. Per month watu ambao wametembelea kuona kile ninachokipost kwa mwezi mzima ni 61 million. Yaani unarejea milioni 61 kwa mwezi mmoja, na leo nitapost hizo muone. Milioni 61, maana yake ukiweka tangazo lako linaangaliwa na watu milioni limeangaliwa na macho milioni 61. Sio kitu kidogo. Kwa hiyo kuna kazi tuliifanya, ndio maana imetufikisha hapa. Sitaki kusema kwamba mimi ni mkubwa sana, lakini kwenye eneo la social media, kwenye football, sioni taasisi wala mtu binafsi ambaye anajaribu wala kuvaa viatu hivi. Kwa hiyo ndio maana hao wanatumia hiyo fursa. Sio vizuri kujikweza, lakini binadamu unatakiwa ujisemee. Kuna wakati ukiacha tu mambo ya ile hivi watu hawasemi ukweli. Utaishia kutukana wenzio. Unaona kila siku leo ladies and gentlemen, Emirates business class, kesho KLM, kesho kutwa KQ. Wewe unabaki unamtukana Haji, mwenzio anaingiza mzigo. Utamtukana mtu aliyepewa na Mungu. Asanteni.